Wewe umemwona Budo? Budo alikuwa muwazi kwa viongozi wa Simba. Jamani, mimi nilivyofika nilifikia kwa ndugu yangu. Kwani Budo kamkaanza kumuumiza nani? Ndugu yake, kwenda kuvunja utawala wake. Kaanza kufika huko kwa sababu ndugu yangu tumetoka jiji moja, akaanza kufikia kwake.
Amekosea.
Kajisahau kama huko ndio alianza kutoka, afu ile alikuwa anaimbwa. Na akamwona huyu anaenda kuvunja ufalme wangu.
Mfanyaje sasa?
Akamswitch. Akaongea ukweli, ndio maana unamkuta sasa hivi Dube nani?
Budo
Budo anakuja, ile misumari ndio tunaipangua.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Wameenda kumswitch sasa na Mpanzu.
Mama.
Tunakwambia ukweli. Mpanzu kaibua sheni gadi, socks na kile kibipsi cha ndani.
Miraji wewe.
Ndio vitu vinachomoka Mpanzu. Simu imeenda Kongo, ile ndio misumari inachomoka. Mdogo mdogo. Kuna kipindi Mpanzu anakaa uwanjani hajijui kama yupo uwanjani. Upepo unatoka kushoto unapita kulia. Haki ya Mungu na hapa. Mpanzu wala sio, wala Mpanzu jiji bado hajalijua.
Bado.
Wala bado kitambaa bado hajakijua. Mpanzu hivyo vitu vitatu ndo kaibiwa.
Maskini.
Nakwambia ukweli. Ila sasa hivi ndo watu wanapambana kuchomoa ile misumari.
Ili arudi katika fomu yake ambayo alikuja nayo.
Ya.
Sasa Yanga ya Madabi huyu kocha wao Malawi.
Sema Malawi tutakuja kutukana. Alafu wenyewe watakumaindi.
Huyu Malawi sasa tunaenda kwenye mechi ya marudiano.
Sema Malawi.
Performance yake ambayo ameonyesha kule, anaweza kaiongezea kitu Yanga?
Kwa nini alikuwa kocha mkuu kule?
Sasa msaidizi?
Yeye msaidizi mtu akutoa ushauri tu.
Na sasa hivi ameachiwa timu.
Manake Roman akikataa.
Ameachiwa timu.
Ndio subiri tuone mechi hii. Lakini kwa mechi hii mimi sina hofu na Yanga kufuzu. Yaani kwangu mimi sina hofu Yanga kufuzu. Ila hofu yangu mimi, viongozi wa Yanga wanatakiwa wakae chini na wachezaji wao wajue shida ni nini.
Lakini engineer, mbona engineer ni rafiki sana?
Wewe engineer rafiki labda kwenye mic yako wewe.
Huwaga anazungumza na wachezaji.
Wewe unajua viongozi wa Simba na Yanga.
Zile clip
Sometimes unaweka bonye tu kwenye mic, nyuma ya pazia hujui wale wachezaji wanapitia kwenye mazingira gani. Nakwambia wachezaji mpira wana tabia mbili.
tunazozionaga.
Kocha akiwa mtaki anaweza akajishusha kiwango kwenda kumpigisha shoti. Au uongozi ukiwa unaletea miayusho wanaweza vile vile wakaenda kupigisha shoti wakashuka kiwango. Ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga viwango vyao vipo chini, lakini Yanga wanatakiwa wakae chini kwanza na wachezaji wazungumze kama ni makusudi au tumili imechoka, sababu wale nao binadamu.
Wazungumze nao. Choka.
Mudathiri katumika sana, labda kidogo anahitaji mapumziko. Ibrahim Bacca katumika sana, Dickson Job katumika sana, sijui unaelewa. Ya wakae chini, lakini vile vile Yanga na kuchoka kwao, mimi sina hofu na mchezo wa marudiano.
Wanaweza wakafuzu.
Sio anaweza, kwangu mimi wanafuzu.
Wanafuzu mambo yao wanafanyaga ya kuruka ukuta na kupita geti lingine, au ndo kwa Ushanielewa hapo Miraji?
Kwani Yanga anarukaga ukuta? Kumbe na wewe unajua, mbona uongeaji?
Wewe uonaje kama wewe, mimi nimekuuliza nyinyi mnaongeaga kwenye mic. Miraji sema mara nyingi wewe ndo unaongea. Oh, Yanga anapita geti la pembeni, si geti la nyuma.
Kumbe na wewe unajua, mwandishi wa habari. Alafu nyinyi mna fitina kweli nyinyi. Kwa hiyo kumbe nyinyi mnajua, alafu mnashinda kuongea, mnasubiri sisi tuongee.
Kwa hiyo wewe Miraji, wewe umeongea kwa
Kumbe unajua. Basi Yanga atafuzu kwa kuruka ukuta kama ulivyosema.
Miraji umenishoti mimi.
Na wewe wako ukate. Wewe wako ukate.
Shoti kanipigisha mimi Miraji.
Wasikie. Wasitoongea.
Miraji wewe ndo mbaya wangu kumbe.
Wasitoongea.
Miraji wewe.
Bado umeongea. Basi Yanga watafuzu kwa kuruka ukuta. Kwa sababu mimi mara kwanza sikusema hivyo, wewe umeniingiza humo. Na mimi nimefurahi, kumbe unajua na wewe kama wale wanarukaga ukuta.
Na mimi nimeambiwa na wewe. Mimi nimeambiwa na wewe Miraji.
Hapo umeongea wewe lakini.
Mimi nimepita kwenye maneno yako. Kwamba
Yanga ataingia group stage.
kwa njia yoyote. Kwa njia yoyote.
Njia zingine mimi sisijui. Mimi najua njia ya dakika 90. Watapambana sana. Ndani ya dakika 90 watapata matokeo. Sijajua goli ngapi ila wataingia group stage. Shasoma? Wataingia group stage.
Group stage. Pia la Pantev umeliona?
Pira tatu. Pira prison break una sasa hivi anafanya hivi.
Ana namna hiyo mitatu inaonekana.
Kibu unatoka kushoto unaingia kulia. Hapa mwache Yusuf Kagoma, Wewe sogea juu utakutana na Soa. Ukikutana na Soa, Soa atapiga pasi Ronaldinho Gaucho.
Kwa hiyo
Akipiga pasi Ronaldinho Gaucho, wewe utafunga mfumo wa Van Nistelrooy. Alafu anafunika hivi.
Nyinyi hao Simba ya Pantev.
Sisi hao. Wewe si ulikuwa unasema ubisho? Mifumo ile.
Kumbe humo umecha mifumo.
Mifumo kama Prison Break, wewe Prison Break hujaliona la Michael Scofield?
Nimeliona.
Hujaliona?
Nimeliona.
Michael Scofield anasimama anafanya hivi tu, kumbe njia hii. Alafu anafunika. Anamwambia T-Bag tupite hapa. Lincoln Balo tupite hapa.
Nyinyi hao.
Sisi hao.
Simba ya asali na maziwa imerudi.
Sasa nimemsikia bwana Pantev anasemaje? Unavoliona lile pira, yani hata 5% haijafika kwenye 100. Sasa 5 haijafika kwenye 100.
Wateka wapi sura zao?
Watu wanakimbia kwenye nafasi yule Morris Abraham. Ai,
Mtoto mbichi.
ai. Jamani, jamani, watoto walindwe hawa. Watoto walindwe. Watoto walindwe.
Walindwe.
Mimi nakwambia ukweli. Watoto walindwe.
Miraji, Miraji.
Sasa pale kuna mtu mmoja pale anaitwa Shemfuko.
Semfuko.
Huyo Semfuko kama Michael Tarnat akichukua midfield yake. We bado hujai kumuona Michael Tarnat wewe. Bado.
Hiyo ndo unanipa wewe Miraji.
Bado wewe hujai kumuona Michael Tarnat. Sasa ukibahatika kuangalia zile vipande vya Michael Tarnat, nenda kamwangalie Semfuko. Sasa Semfuko ile bado hajapewa mifumo ya tatu ile.
Bado.
Bado anaamba wewe tulia. Yule pale mechi anakustukiza tu. Si umemsikia Wilson Nangu?
Ghafla.
Nangu kaambiwa wewe nakupa mechi.
Nenda kamalize.
Mfumo nimeangalia mfumo hapa tena hapa, wakati kwenye kigimbi unamhitaji Wilson Nangu. Nakupa mechi. Nangu anapewa mechi anatetemeka, Simba kubwa wewe. Akakutana na Deroke akaambia wewe sikiliza Nangu. Tulia Nangu, Nangu tulia. Nangu tulia. Nangu katulia. Sijui unanielewa? Sasa siku unaweza kuja kushangaa mfumo unamtaka Chasambi.
Hatari.
Chasambi unapewa mechi.
Maliza baba.
Ai, ai, ai. Watoto walindwe wale.
Wanasema eti Pantev kama Nabi ambaye anakuja kuja hivi.
Pantev kama Nabi?
Ile Yanga Nasri Nabi kipindi kile.
Hapana, hapana, hapana. Pantev sio kama Nabi. Nabi atabaki kwa Nabi, Pantev atabaki kwa Pantev.
Wanasema ni mabingwa wa sabu.
Hapana, ukiangalia daraja la Nabi na Pantev, Nabi ana daraja kubwa sana. Shansoma, Nabi kafanya mengi makubwa Afrika. Yanga imecheza fainali. Pantev ndo timu yake ya kwanza anaenda kuifundisha timu kubwa. Umeona? Nabi kashafundisha timu nyingi kubwa. Al Merrikh unaona wameshuka lakini ni wakubwa sana. Umeona ukiangalia Yanga, umeona ukiangalia Kaizer Chiefs, umeona kafundisha timu kubwa sana. Kwa hiyo Nabi bado ana respect yake. Pantev ndo tunamtengeneza.
Atakuja kuwa big.
Yaani Pantev ndo tunamtengeneza kama tulivyomtengeneza Fadlu. Fadlu alikuwa anahangaika hangaika kwenye usaidizi tuko. Lakini sasa hivi yupo wapi? Yupo wapi? Nikuulize wewe, yupo Casablanca huko anakula maisha yake.
Laja. Laja.
Hapo ndo Msimbazi. Yaani sisi tuna chuo mpaka cha makocha.
Sio wachezaji.
Sio wachezaji tu, unakuja tunakupa cheti chako. Kama wewe sasa hivi unaruhusiwa kufundisha timu yoyote kubwa Afrika. Nenda. Umemsahau 7. 7 umemsahau?
Mwaka gani huo?
7. 7 sikachukua Wydad ikawapeleka nusu finali. Wewe upo wapi? Sikamtoa robo finali 7 Mamelodi Sundowns. Umejisaulisha eh?
Ndugu yangu.
Umejisaulisha si juzi na Mike ushaanza kushika. Ndo Simba hiyo. Kwa hiyo sisi upantevu tunamtengenezea. Alafu sasa sisi umetuona, sisi tunajua maisha mpira. Maisha mpira kama tairi inavyozunguruka. Sisi hatuna kikao cha mjomba wala shangazi. Muda wako umefika, pita huku. Iwe kwa kheri iwe kwa shari, pita huku.
Nenda.
Nenda kachukue mahela yako.
Alafu kuna wenzenu.
Sisi. Hao.
Hawatari hao.
Muulize Mzize.
Mzize si yupo?
Yupo eh? Kafanya naye interview. Alafu kishamaliza kufanya naye interview, pata bahati ya kuongea naye nje ya kamera.
Ana mengi ya moyoni.
Kama samaki kwenye maji.
Analia machozi yake anapotea potea tu.
Kama samaki kwenye maji.
Hii mechi ya marudiano Miraji wanasema kwamba wanataka mumpige mtu chuma tano.
Sisi
Maana kocha hakufurahishwa kabisa, meneja hakufurahishwa kabisa.
Alafu subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja. Ndio kitu ambacho sisi tunachokiongea.
Kila kocha na mifumo yake. Ushasoma. Timu tumeona kweli inakimbia, na ukija kuangalia anahama kidogo kidogo kwenye mfumo wa Fadlu. Hajahama moja kwa moja. Wachezaji unaona baadhi ya wachezaji viwango vimepanda. Umeona eh? Maanake kama morali wanahitaji nafasi. Alioanza mpaka anaoingia. Ushasoma. Kwa hiyo tunampa muda, umeona, na tunampa nafasi. Timu itapokuwa na mapungufu tutaongelea mapungufu, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Unaposifia basi vile vile na kosoa, na unapokosoa sifia. Ndio mpira unahitaji hivyo. Unakosoa, unasifia, unasifia, unakosoa, ndio marekebisho yanafanyika. Lakini wewe kusifia tu, mtu akikosoa umemnunua, mtu akikosoa umemnunua, mtu umemkosoa umemnunua.
Kuna mabakora kule ndani ya Simba
Ah, ule ushamba.
kwamba ukikosoa tu kazi unayo.
Ah, ule ushamba, ushamba ule. Ah, ule ushamba. Ule sio mpira, ushamba. Kila mtu na maoni yake. Ushanaelewa? Ila mpira dakika 90 utaongea. Leo ni ushamba. Kusema kumpiga mtu sina nini? Ah, ule ushamba. Mpira hutaki vile.
Miraji wanasema eti Bajaber kama mmepigwa hivi.
Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber sisi tumemnunua akiwa mgonjwa. Ushanaelewa? Sasa unasemaje sisi tumepigwa mchezaji hatujamuona?
Wanasema eti majeraha gani yasiyoisha hayo.
Majeraha yasioisha.
Wanaanza kukusema wanasema oh sijui
We kweli we bado nyinyi waandishi wenyewe. Unamjua Ronaldo de Lima Nazário?
huko
Na kurudisha kidogo nyuma. Unamjua Ronaldo de Lima Nazário?
huko inabidi unipe na historia sasa.
Tulia. Ronaldo de Lima Nazário alikuwa anachezea Inter Milan. Sio, unanielewa? Alivyokuwa anachezea Inter Milan, Ronaldo aliumia miezi 5 Copa America. Akiwa national team aliumia miezi 5 Copa America. Inter Milan wakamtibia ile ndani ya miezi 5 akapona Ronaldo de Lima Nazário. Anagusa boli mechi ya kwanza. Umeona Inter Milan wanacheza na Lazio, hajaguswa hajafanya nini, anatani tu mwanamume akakaa chini. Ronaldo de Lima Nazário anachukuliwa anaenda kupelekwa katika chumba cha uchunguzi. Madaktari wanakuambia hatujawahi kukutana na injury, hatujawahi kukutana na injury kama hii kwenye maisha yetu yote. Hatujawahi kukutana nayo, hata tujui tunamtibu kuanzia wapi. Ronaldo de Lima akataka kuacha kabisa soka. Aliumwa miezi 17. Miezi 17.
Alivyorudi
Ronaldo de Lima akugusa mpira miezi 17.
mwaka mmoja na miezi 6.
Akataka kuacha mpira. Mamake akamwambiaje? Wewe Mwenyezi Mungu kakupa kipaji. Mwenyezi Mungu miguu yako kaipa sanaa. Wewe kipaji chako bado hujakitoa. Ronaldo de Lima Nazário miezi 17 jumlisha na ile miezi 5.
Miaka miwili.
Miaka miwili Ronaldo de Lima mguu upo juu. Ronaldo de Lima anakuja kurudi World Cup ya Korea ile na Japani 2002. Sio, unanielewa vizuri?
Huko nakuelewa sababu ya historia Miraji.
Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Sana.
Lakini kocha wa Brazil Scolari akamwangalia Ronaldo de Lima miguu yake, akaambia Ronaldo de Lima, wewe bado una kitu. Wewe unajua Ronaldo de Lima kwa nini alionyoa kiduku kile? Ha. Ronaldo de Lima alinyoa kiduku, wachambuzi wa dili na kiduku wasidili na injali zake, watamtoa kwenye mchezo. Yaani uzungumze kiduku, Ronaldo de Lima kaeka kiduku, usimzungumzie injali zake. Ronaldo de Lima anakuja kugusa boli World Cup, anaenda kuwa mfungaji bora, anawapa Brazil World Cup. Mohamed Bajaber tutamsubiri mpaka apone.
Mali ile
Tutamsubiri mpaka apone, hiyo miezi 8, hiyo miezi 9. Atakaa, atalipwa mshahara, tutamtibia. Tutakuja kujiridhisha wenyewe atapogusa nyasi.
kwamba yamo au hayamo.
Yaliyomo yamo au hayamo. Malaika.
Miraji.
Tunamsubiri, tunamsubiri. Hatuna haraka. Ndio nimekupa kidogo story ya Ronaldo de Lima.
Na nimeisoma soma.
Umeisoma soma. Sasa Mohamed Bajaber si tutamsubiri.
Kwa hamjapigwa.
Unasemaje sisi tumepigwa wakati huko alipotoka mchezaji bora na timu yake kaipa kombe na timu yake imepata tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa. Awamu ya kwanza imepita, awamu ya pili imecheza na Omdurman. Na mimi nimefika kwenye timu yake, nilipata mwaliko tena uliokuwa mkubwa kabisa, na nikaanza kuuliza vandani stori za Mohamed Bajaber katokea wapi, nikapewa za ndani na nikaambiwa kabisa ile injury akija kupona Simba mna faida kubwa kwa ule mchezaji.
Wewe ukapewa za ndani.
Na huyo kocha yule nipayo madini ni Etienne, unamjua Etienne anavyowajua wachezaji wa Kiafrika na Etienne anavyolijua soka letu hapa la Tanzania. Kafundisha KMC, kafundisha national team, tena kwenye ubora uliokuwa mkubwa kabisa. Ananipa hisabati za Mohamed Bajaber, alimtoa wapi? Etienne kaletwa polisi, alivyoletwa polisi Etienne akumkuta Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber timu yake ilishuka daraja. Etienne anamwambia kiongozi wa polisi, niletee ile lulu. Niletee ile lulu. Wewe si unataka kombe?
Naitaka.
Si unataka kombe? Niletee ile lulu. Polisi wamechukua ndoo. Mchango wa Mohamed Bajaber ulikuwa mkubwa. Tunamsubiri, hatuna haraka, ni wetu.
Miraji, Simba bingwa.
Bado sana. Bado. Hauwezi ukatabiri ligi kwa michezo miwili mitatu, bado. Na ligi yetu si unajua ina manyangunyangu mengi sana. Bado. Ila kitu ambacho mimi nachofurahi, wachezaji wa Simba wanaopewa nafasi Wanaonesha kitu.
wanaonesha kitu.
Ndio kitu ambacho mimi nachofurahi.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana. Karibu sana Malaika.